Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kusambaa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, na moja kati ya taarifa ambayo nimekutana nayo inamhusu msanii Kayumba, lakini pia akiwa anatoa shutuma zake kwa director ambaye yupo chini ya Next Level, nikiwa namaanisha director wa Rayvanny. So kuna jambo ambalo ameweza kuliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha kwamba kuna kiasi cha fedha ambacho ameweza kudhulumiwa na tayari amekwisha kufuata hatua mbalimbali ambazo nitakufahamisha hapo baadaye. Lakini kwanza ngoja tutazame kile ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika hivi: mimi ni mmoja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipo kuwa na lebo yoyote hapa TZ. Ni Mungu, media na fans wangu wanapenda mziki wangu ndo wanaofanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho hamjawahi kukijua na nitawaambia kwa nini nimewaposti hawa wawili. Mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album iliyoitwa Fine Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo au ikiwepo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny. Na kwenye kolabo hiyo nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Eli Mzava ambaye yeye ndio atakayeshoot video hiyo. Nilimfuata Mzava na nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena ninaipambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Lakini sikuchoka, nikajaribu pia kuwatafuta uongozi wa Rayvanny na kuongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana mimi msumbufu kwa kudai haki yangu mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mulifahamu kuwa nimezulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan, hapa amemtagi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuendelea kuandika kwamba naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wowote wa mimi kupata haki yangu basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu sipati, tusijeonana wabaya. Ndo amemaliza hivyo kwenye kile ambacho ameweza kukiandika, lakini hapa pia ameweza kupost baadhi ya SMS kadha wa kadha ambazo amewahi kutuma, lakini pia kuna hicho ambacho ameweza kuandika kama barua. Mimi Eli Mzava nimekubali kulipa kiasi cha pesa shilingi milioni 7 kamili kwa bwana ndugu Ismail Juma Mandoti leo tarehe 4 na mkabidhi milioni 2 na laki 9, kisha kilichobaki kiasi kilichobaki milioni 4 na laki 1, milioni 2 nitalipa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023. Nyingine shilingi milioni 2 na laki 1 nitalipa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mdhamini wangu akaandika ni Nyanda Silas Isangi, mdaiwa mtuhumiwa, mdaiwa imekatwa afu kaandikwa mtuhumiwa ni Eli Mzava, kisa pakapigwa saini pale. Lakini pia amekuja kuonyesha kuna hii hapa ni kibali ambacho amekichukua kwa mamlaka husika, nikiwa namaanisha RB, imeandikwa OIB RB 220 na 2926 2024, pesa kuanzia pesa kwa njia ya udanganyifu. So hii ni RB ambayo ameikata pia, lakini hapa ameandika kuna baadhi ya SMS ambazo ameweza kuzituma, ngoja nikusomee. Ameandika, naomba ujitahidi kaka yangu unisaidie kwa hili. Subiria tunamaliza. Bro, naomba unielewe alafu ukae upande wangu, ulinde ugali wangu kwa hili, respect my job.
Kisha inaonyeshana mwingine anamjibu anaandika, najua kaka yangu mnavyopambana na kuahidi tuna shoot wiki ijayo kuja lazima. Yani hapo inaonyesha ni Kayumba na chati pamoja na huyo Eli Mzava. Akaja akaandika tena, akaposti ujumbe mwingine umeandika, subiria tunamaliza bro, naomba unielewe alafu ukae upande wangu. Hii ndo ile ile. Inakuja inaendelea hapa chini, mzee wangu vipi hali mwanangu, siku zina dizi zinazidi nadhani. Akakosea akaandika zina dizi kukimbia jambo tunaua. Akaja akaandika tena, kesho tumalize mzee, utaona kukusumbua mwanangu, kiroho safi nilivyokuletea umeshindwa kufanya kazi tulikubaliana, basi unirudishie pesa niangalie mambo mengine na kuomba, lakini sisi my family, pesa na kazi zisivunje ukaribu wetu kaka, mpaka nikusanye watu wa mshanunulia material. Kaka, mpaka nikusanye watu wa mshanunulia material, bila hivyo tutashuti video kaka. Ikaja SMS nyingine kutoka kwa Kayumba hapa, mkubwa wangu, hii video naona kama haiwezekani, kwa hiyo cha kufanya kakaangu, naomba unirudishie pesa yangu leo, kibinadamu tu kakaangu. Inakuja nyingine hapa inaonyesha anajibiwa sasa na huyo Mzava na kuandika, mimi naomba sorry, Ray ndio anazungusha mchongo, mara ya mwisho umwongee naye, mimi niko naye, akaniambia tupange siku, nikapanga, anasema subiria. Ikaja Aprili 20 inakuja SMS inasema, bro, Kayumba amemcheki sasa Mzava, anaandika subiria pesa yako, nilikuwa nimeshaitoa, niko naomba warudi ndio nikupe. Kwa maana nataka kumpa hela yake. Nakuja chati nyingine ambayo ameitoa tena ya meneja wa Ray na kuandika, meneja inakuaje hivi bosi, mnayonifanyia ni sawa kweli? Ina maana gani kuwa na ndugu na kufanya kazi pamoja? Boss, mbona uliongea na Ray, shida imekuwa nini tena? Amejibiwa sasa na meneja wa Rayvanny. Anasema maana Ray alisema ataongea na Mzava. Kayumba anamwandikia na kusema Ray aliniambia kuwa ataongea na Mzava anirudishie pesa yangu kama hawezi kushoot, ili ikiwezekana ni shoot na mwingine, ila mpaka leo kaka yangu wiki imepita kimya. Mimi sitowasumbua tena kwenye simu Ray na Mzava. Nahisi kabisa wanaona mimi msumbufu, simu zangu hawapokei, hilo lipo sawa, huenda wapo bize, ila wakumbuke hii ni haki yangu na nilikuja kuomba msaada kwenu, mnisaidie kama mdogo wenu, nikajinyima ili tupate kitu kikubwa na kizuri. Sasa imekuwa kama tatizo. Kama wangekuwa hawapo tayari wangeniambia Tumi Brown, mbona muelewa mdogo wao, ningefanya mambo yangu mengine. Anakuja anajibiwa, naomba nilifanyie kazi, sisi familia bana, pesa na mambo mengine ni madogo, sina kuharibu karibu wetu ko, nadhani mpaka kesho tutapata muafaka. Kayumba kaeka emoji ya kushukuru. So hizo ndio SMS za mwisho mwisho ambazo waliwasiliana baada ya hizo hayo mambo kuweza kutokea. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone kama kuna lolote ambalo litakuja kuendelea baada ya hichi hapa. Bwana, mimi ni official PMTZ_, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi ambapo zinatokea.